Yesu ni Mwokozi, ananipenda, alikufa msalabani.
Ile kanisa lilikuwa la majani, halafu kulikuwa na nguzo moja, kumbe ile nguzo ndio imeshika kanisa. Wameleta viwete, wamejazana kanisani. Sasa Moses Kurora si amechoka, amefunga, kaenda kaegemea ile nguzo, anasema Yesu, yo Yesu ni Bwana. Akaisukuma nguzo jamani, ikafyatuka, jengo lote lilidondoka. Kumbe ile ndio ilikuwa imeshika lote. Ilivyodondoka, viwete walitimua mbio. Hawa huku walitimua mbio, yaani linafika chini, viwete wako nje huko, wanaambiwa sasa rudini, rudini, rudini. Sasa kiwete ndo anajikagua, anatembea, aliletwa hapa sasa hivi. Jamani nyinyi, miaka ya 90 kuna miujiza imetendeka kanisani isiyo ya kawaida. Miaka tu ya 90, watu wa Mungu, sio mbali, 90 tu. Wewe ananihadisiaga habari za Maboya ni mke wangu yule yule Danstan Maboya, yule askofu yule, sawa. Mke wangu ananiambiaga mke wangu ni ndugu na yule, anasema alikuwa akija, I say watu walikuwa wanapona bwana, sawa. Ibada ikianza saa 3 mpaka jioni, yani mkutano saa 9, yani akisimama saa 3, vipofu, viziwi, watu wa kila namna wanapona. Leo yako wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Leo waombaji hawapo, waombolezaji leo hawapo. Leo watu mnataka tu tukitokea tu viwete watembee, hawatembei kirahisi. Sawa? Mpaka kabla sijatokea lazima niwe nimejificha kwenye maombi. Nikitokea natokea na Yesu. Sawa? Ukija Yesu amekuja. Lakini leo bado nyinyi jamani, hivi tunaomba sisi? Sisi tunaomba? Sisi hatuombi nyinyi. Sisi tu ni wepesi wa kusema jamani, hata kama huyo Mungu jamani angekuwa. Hapana, hapana jamani. Bwana asifiwe. Mtu mmoja anaitwa A.A. Allen. Mtanisaidia nyinyi mkienda YouTube kuangalia. Sawa? A.A. Allen akasema hivi, sasa nataka miujiza. Yule ndo akija mtu mguu mfupi, yani pale pale anavuta mguu, anavuta, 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 yani anakuwa amelaza mtu, anavuta, anafananisha bado kidogo. In the name of Jesus, anavuta, anavuta, inalingana. Sasa simama, nenda. Sawa? Anakuja mtu ana kansa Amerika, viungo vyote ndani, hawezi kula chochote. Anapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sawa? Alikuja mmoja ana kansa, mapigo ya moyo yameshuka kabisa, karibia anakufa, daktari ameweka vipimo. Akaja mmoja anaitwa Smith Wigglesworth, akambatua kwa jina la Yesu, wewe mzima, akafa. Yaani sasa badala ya kuombea, alivyokuwa anaombea Smith yeye alikuwa hawekei mkono kwa jina la Yesu, yaani alikuwa anapiga. Yaani sijui unaambia eti sijui meno, anakubatua kofi. Sasa yule kabatuliwa akafa. Daktari anasema umeua, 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 anasema huyo ndo amepona huyo. Sasa huyo daktari anasema amekufa kwa sababu daktari aliweka vipimo masikioni. Mapigo ya moyo, huyo alipokuja akambatua pale pale, ana kansa tumboni. Viungo vyote tumboni vimelika. Yeye badala aombe akamwasha kofi. Akakata roho. Daktari anasema umeua, umeua, yeye anasema huyo ndo amepona huyo. Anaendelea kuombea mwingine. Sasa akamatwa huyo ni muuaji. Huyo ndo amepona. Baada ya dakika 10 ameinuka, mtu anarukaruka. Amekuwa mzima. Sawa? Baada ya dakika 10. Jamani watu wa Mungu, wale watu sasa vile walivyokuwa naishi, yani ukiona vile walivyokuwa wanafanya pale ni kana kwamba ni neema, lakini walikuwa wanafunga. A.A. Allen alikuwa anahubiri siku 3, Ijumaa mpaka Jumapili, yuko kwenye maombi ya kufunga na kusali siku 3 kavu, hali kitu hanywi kitu. Yesu asifiwe. Yule A.A. Allen kabla ya hapo anasema hivi, nilisema hivi nitafunga paka Yesu anitokee. Anasema nikafunga siku kwanza, nikamwambia mke wangu nifungie, walikuwa na chumba cha maombi nyumbani, nifungie hapo. Akafunga. Muda wa chakula jioni anasikia wanapika huko, akaanza kupiga mlango. Mke wake akaenda kumwangalia, we leo nile tu, nitakula, taendelea na maombi siku nyingine. Jamani, wale watu ni wanadamu, ila vile Mungu alivyowatumia unaweza ukahisi kama sio watu.
Akala. Mungu akamwambia, utaniona kweli kwa mchezo huu? Yaani wewe umesema unafunga, umesikia tu harufu huko, mke wake anapika, umetamani chakula. Akamwambia mke wake, sasa naingia kwenye maombi, hata nikigonga usinifungulie sasa. Alifanya huo mchezo zaidi ya mara tatu, anasema anafunga, anafungua, anafunga, anafungua. Akasema sasa naingia kwenye maombi, sasa hata nikipiga usifungue. Unajua mkiwa mke na mume, nyinyi hamjaoa na mjaolewa, Yesu atawasaidia siku moja. Kuna kuhurumiana fulani hivi. Yaani mwenzako akikwambia nafunga siku 7, unaambia utaweza kweli? Kwa nini usifunge tu 3? Sawa. Siku moja nilimwambia mke wangu nina maombi siku 21 siku. Hamna we. Kweli? Na siku ile nilitaka kufa. Sawa. Nimefunga huku nyuma, nimefunga, nimefunga, nimefunga. Siku ile nikasema sasa haya yakaja haya ya siku 3 yale walitangazaga ya taifa. Tukakaa. Tulivyotoka tukafungua Jumapili. Mimi Jumatatu nikasema naingia 21 nitakuwa nakunywa tu maji. Ilipofika siku ya Alhamisi nikaanza kutapika. Naona kifo hiki hapa jirani. Nikamwambia mke wangu leta nifungue kwanza. Yaani hata siku 5 hazijaisha bado siku 21. Nikasema we hapa ukisikia mtu amefia kwenye maombi, hii ndio itaanzia hapa sasa hivi. Sawa? Nikafungua, nyinyi mnaleta mchezo. Nilifungua. Sawa? Lakini nikwambia kabla sijafungua, yaani ile siku nafungua ile, nilienda mbinguni. Sawa? Nilienda. Mimi naambia ukweli, mimi nilienda. Yaani nasema Mungu, tena nilienda kule, sawa? Nilikutana na Moses Kulola, sawa? Akaniambia kura. Nikasema amna, mimi nimefunga, sawa? Naona watu wote wanakula pale, watu wote wanakula. Nikasema mimi nimefunga. Akasema kura, sawa? Ile siku paka nazidiwa nafungua. Nilitoka hayo kwenye hayo maono, nilikuwa mara fulani huko natembea huko. Na wananiuliza utakuwa unakuja kuja, niambia huko nitakuwa nakuja mara nyingi. Sawa. Baada ya mfungo, yani sikumbuki yale masaa 12, sikumbuki mara ya kwanza nilianza lini. Yani nafunga, tunafunga, tunakula tu jioni, nakula tu jioni, nakula. Sasa baadaye hawa wakatangaza siku 3. Nikajoin siku 3. Zilipoisha 3 nikasema 21 za maji. Nikasema hapo lazima nitamuona Bwana. Kidogo nimuone. Kidogo. Nyinyi watu wa Mungu, iko gharama. Yaani kumuona Mungu sio rahisi, watu wa Mungu. Kumuona Mungu sio rahisi. Hivi tunatiana tu moyo. Tulikuwa na maombi ya kufunga na kusali ya taifa ya siku 3, siku 3. Siku 3. Jina la Bwana libarikiwe. Wale watu walilipa gharama wakaomba. Wanawake ambao nakwambia hapa, wale wamama ndo walishika bendera, ndo walikuwa viongozi wa idara za maombi na maombezi kanisani. Wanawake ndo walikuwa wakisimama, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, wafu wanafufuka. Yaani mtu akifa walikuwa waziki. Akifa mtu anasema kamuiteni nani? Anayehusiana kufufua wafu nani? Irene. Kamwambieni Irene kuna mtu amekufa huko. Sisi tunajikakamua tu, unajua. Huyo Biblia inasema fufueni wafu. Kwa jina la Yesu Kristo nafukuza mauti, unaangalia. Kwa jina la Yesu Kristo mauti. Kwa jina la Yesu Kristo pepo mauti achia. Naona ni mpango wa Mungu huyu afe. Ni mpango wa Mungu afe. Wenzako alikuwa anafufua. Sawa? Wote, yani mtu anakufa, mtu anatoka, mwingine anamfufua mwenzake. Anakuwa mzima. Reinhard Bonnke amefufua mtu pale Nigeria. Kuna mchungaji amekufa anaitwa Daniel, ana siku 4 mochwari. Mama amekaza kusema Bonnke yuko hapa, mume wangu tukipeleka kule atafufuka. Sawa. Baba mkwe anasema hamna, huyu alishakufa leo siku ya 4 hii. Mama kakaza, akasema asije akasema tumemzika mume wake hajafa, tumpeleke. Wakampeleka kwenye mkutano. Yule baba Daniel anasema hivi, nilisikia sauti, yani Bonnke anaomba, Daniel anasema hivi, nilisikia sauti ya Bonnke inasema in the name of Jesus. Akashtuka. Mtu amekaa mochwari siku 4. Wanadamu wamefufua wanadamu wenzao. Sawa? Wanadamu wametenda mambo yasiyo ya kawaida.
Vitu visivyo vya kawaida vimefanywa na kina Moses Kulola hapa Tanzania. Vitu visivyo vya kawaida vimefanywa na wanadamu wanaitwa akina Bill Graham, wakina T.L. Osborn, watu wa kawaida, wanadamu waliozaliwa wana mwili kama wangu, akina Morris Cerullo. Sawa? Huyo Catherine ulikuwa ukimuona una sasa sijui haragi. Unisaidie kwenda YouTube uangalie, andika tu Catherine Kuhlman. Ni mrefu hivi, amenyooka, vidole virefu, hata nyama yenyewe unaitafutiza kwenye vidole. Wana maisha ya kufunga funga tu wao. Sasa hivi ukisema kufunga nasema sio lazima, cha msingi imani. Sasa imani haina matokeo. Tumeona imani tulionayo haina matokeo. Yesu asifiwe. Fikirini mkaite wanawake wanaojua kuomboleza. Yaani nakwambia wakiinuka waombaji kwenye kanisa la HHS hii miaka 5 ijayo. Kwanza watu watakuwa wanasema kwani hao wametokea wapi? Kwa nini kanisa limeanzishwa lini? Sawa? Watu kwa wanatuuliza maswali. Lugha rahisi watakachotuambia watasema sisi ni Freemason, lakini watasema hawa kwenye viwango vya Freemason hawapo. Hawa watakuwa mashetani hao. Kwa sababu Freemason hawana viwango hivyo. Ni sawa? Bwana asifiwe. Ili haja ya moyo wangu kila siku namwambia Yesu, Yesu, inua watu, inua mtu hapa, nani atalipa gharama? Lakini sasa najua sio neema. Zamani kabla sijawafuatilia watu ninaokuambia, nilikuwa ninahisi kwamba ni neema, na tulikuwa tunatiana moyo na nani, na mke wangu, tukasema wengine wana neema, wengine wana neema. Nikasikiliza siku moja Moses Kulola anasema nimefunga siku 365. Moses Kulola anasema hivi, nilikuwa natembea hivi upepo ukinipuliza nadondoka. Yule Moses Kulola alikuwa akija Mbeya, watu wanatoka Ileje, watu wanatoka Momba, watu wanatoka, yani mkutano Moses Kulola ukiwa Mwanjelwa pale. Nimewahi kuhudhuria mmoja tu pale. Watu wanakuja na vyakula vyao wanajipikirisha pale siku 7 za mkutano. Mchungaji Mwasemere ananiambia hivi, yule mchungaji wangu alikuwa ananichunga, anasema niliwekwa kwenye kamati ya kuombea wagonjwa, kamati ya maombezi. Anasema aliletwa mtu ana manundu nundu kote, manundu manundu manundu, uso wote manundu manundu manundu. Anasema nilipomwangalia nikacheka, nikasema nao wako kutuchezea hawa. Huyu naye huyu. Anasema mwanangu Makunji, mbele ya macho yangu hivi kwa jina la Yesu, yote manundu yote alipotea, uso wa yule mtu ukarudi kama kawaida. Sawa. Moses Kulola alikuwa saa 4 asubuhi akiwa anaomba kule, anapita mtu ana pepo kwenye uwanja wa mkutano, analipuka pepo. Mimi nilihudhuria ule mmoja, tumekaa hivi, nilikuwa form 2 si form 3, nasoma Iyunga. Tulitembea siku moja tukaenda kwenye mkutano, tumekaa pale, analipuka mtu jini hapo, sio paka weke mkono, lipuka au ambiwi. Anaomba kule, analipuka hapo, unasema Mungu wangu nisije nikafuata mimi. Kwa sababu unaweza, yani huyu kimemkutaja, yani huyu jirani yangu kimemkutaja. Sawa. Nikatoka nimehudhuria mkutano mmoja wa Reinhard Bonnke Vwawa. Sawa. Alikuja Vwawa mwaka 2004. Sawa. Nilihudhuria pale. Yaani unavyomuona yuko mbali, ukisimama wanakukanyaga watu. Au ukikaa. Kwa hiyo tunasimama hivi. Na tunasimama tumebanana hivi kwenye mikutano yote ya Bonnke. Wewe kule aliko kule, alafu walikuwa yani yule mnadhani eti walikuwa wanahubiri sana kama sisi. Nyinyi mwafuatilie wale wazee. Huu muda niliotumia kuhubiri hapa, alishamaliza, alishafufua wafu, alishaponya wagonjwa na ibada imeisha. Sawa? Huu muda niliotumia hapa. Yaani yule alichosema yule baba, yule Bonnke kule, alikuwa anasema hivi, mnasema warokole. Hivi hivi, Kiswahili hivi hivi, anachanganya Kiswahili. Na mimi ni mrokole, na mimi ni mrokole. Haleluya. Haleluya. Mtafsiri na yeye sasa anashindwa kuelewa. Sasa haona, anatakiwa tafsiri Kiswahili, au na wao anachanganya Kiswahili Kiingereza. Dakika 2. Hapa tumesimama hapa, watu wanadondoka mbele yako, wanadondoka ubavuni, wanadondoka. Wahudumu kazi yao ni kubeba watu wawasogeze huko mbele. Ishara na miujiza. Kazi ya maombi sio maombi. Kazi ya maombi ni kuleta matokeo. Tukimaliza maombi leo, tukimaliza maombi kesho, lazima tuone matokeo.
Lakini leo kazi ya maombi yamekuwa maombi. Tukimaliza maombi leo tunasubiri maombi mengine. Tukimaliza maombi leo tunasubiri maombi mengine. Hatupati. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima watu wa Mungu, yani Mungu leo afanye nafasi, hainue mtu. Sawa? Unadhani Mungu anaitaga watu? Ah, nataka mtu. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma. Sawa? Mmoja tu atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Anasema kwa ajili ya nchi nisije nikaharibu. Nikwambie, bila ishara, bila miujiza, bila udhihirisho wa kimungu, ile kanisa halitasimama. Ili hapa HHS halitasimama, nakwambia kweli. Sawa? Paka ambapo tutaingia kwenye maombi, tunatoka kwenye maombi, tunaletewa habari yule adui wa kanisa anayelipiga vita kanisa la HHS bora amedondoka, amekufa ghafla. Sawa? Akifa yule, shetani anaanza kusalimisha vitu vyake. Kabla ya hapo bado. Bado. Sawa? Yesu asifiwe. Jamani, Morris Cerullo, wangapi wamewahi kusikia Morris Cerullo? Huyu hapa jamani, utaenda YouTube yupo. Hajafa siku nyingi Morris. Morris Cerullo alikuwa akifika sehemu, nilikuwa nawapa ushuhuda watu wa Mungu jana, si juzi. Amesema kuna mchawi wa Afrika yote alikuwa anakuja nchi mojawapo Afrika, Morris Cerullo. Shetani akamwambia yule mchawi, ondoka hapo upotee wewe na vibaraka wako wote kabla ya siku 10 hazijafika. Ondoka. Yule mchawi wa Afrika anamuuliza shetani, kuna nini bwana wangu? Anasema kuna mtu anakuja kufanya mkutano hapo kwenye nchi hapo ulipo. Akifika hapo ukiwepo, moja utaparalaizi, mbili utakamatwa na wewe utahama kwenye ufalme wetu, utahamia kwenye ufalme wake. Tatu, nyinyi wote mtakufa. Chukua watu wako wote, maana yake wewe kiongozi wa wachawi na wachawi wako wote, muhame siku 10 kabla. Akauliza huyo ni nani? Akasema anaitwa Morris Cerullo. Morris Cerullo akikanyaga Tanzania kabla ya mkutano, ana siku 10 za kufunga na kusali. Haendi kwenye jukwaa kuhubiri, yani ana siku 10 yuko kwenye chumba ananena, anasoma neno, anaomba siku 10, alafu baada ya siku 10 ndo anatokea kwenye jukwaa kuja kuhubiri. Unafikiri haya mambo ni kwa neema? Ni neema, ni neema jamani, ni neema. Hakuna neema. Neema ni ile tuliyoipata ya kuokoka. Huku kuendelea mbele huko toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa Mungu unatekwa na kina nani? Sawa. Alipomaliza mkutano, yule mchawi mkuu akasema, sasa bwana nirudi. Akasema we subutu, subiri siku 21 ziishi. Kwa nini? Anasema huyo mtu akikanyaga sehemu, akifanya maombi, hayo maombi yanasimama hapo kwa siku 21. Unaweza ukaimagine? Yaani mtu ameomba hapa, anaondoka, ukifika hapa unalipuka pepo, mkutano ulishaishi. Umeelewa? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Wakina Morris Cerullo hao ndio ambao walisimamisha ufalme wa Mungu. Hatutaweza kuisimamisha HHS. Sasa hivi kila mmoja anasema ameokoka. Kila mmoja anasema Bwana Yesu asifiwe. Ili tu yani kuna vitu tukifanya mtu atasema kwa kweli mimi sijaokoka. Nimeona nije nijiunge na ninyi. Sio kujiunga. Tukuombee sala ya toba. Sababu hujaokoka bado. Sawa sawa, mniombee sala ya toba, mniombee. Nani yuko tayari kulipa gharama? Jina la Bwana libarikiwe. Nani yuko tayari alipe gharama? Anasema fikirini mkawaite wanawake wanaojua kuomboleza, waje watuombolezee. Nani ataomboleza kwa ajili ya HHS? Nani ataomboleza kwa ajili ya ndugu zako? Nani ataomboleza kwa ajili ya kanisa? Nani ataombea wachungaji? Wanawake. Yesu akiinua watu wa namna hiyo, tukapata watu watano tu, tukamwambia nendeni bora mkae pale siku 7. Alafu mkitoka hapo nendeni Inyara, mkitoka hapo nendeni Windi. Kila wakitoka kila kitu kimekaa sawa sawa. Ni kikosi cha vita kikiondoka pale kimesawazisha kila kitu.
Nini leo? Tunashindana na waganga na wachawi, ndio kushindana na wao. Ni watu wadogo sana. Sawa? Sisi tunapaswa kushindana na shetani. Tutafanyaje watu wa Mungu? Wanawake wanaojua kuomboleza, ambao atakaa kama alivyokaa Ana, akasema nimefiwa na mume wangu, mi bado ni binti kabisa, ndoa ya miaka 7, ni binti tu mdogo huyu. Akasema sasa kilichobaki gharama, nitaomba mpaka Yesu azaliwe. Nani ataomba mpaka HHS isimame? Watu hawatakujua. Bwana asifiwe. Lakini raha iko hivi, ukikaza sirini, ukikaza sirini, siku ukitokea watu wanasema huyu ni tofauti na sisi. Sawa? Hata anapoomba ni tofauti na sisi. Mbona akitokea viwete wanatembea? Naona wanaigiza. Yesu akianza kututumia watu watasema tunaigiza. Sawa? Hata washirika kanisani washangaa kweli. Siku hizi baba mimi simuelewi, naona akifanya tu hivi watu wanadondoka. Atakuwa kama ana kasindano pale naona. Sawa? Gharama, gharama. Nikwambie kwenda mbinguni sio rahisi. Sawa? Kumuona Mungu sio rahisi. Nime experience hivi vitu jamani nyinyi. Mimi huwa nafunga. Unaelewa? Akija mtu akwambia sijui maombi ya kufunga ni nini nini, sawa, wewe kama utamsikiliza sawa, ila mimi huwa nafunga. Sawa? Huwa nafunga na kuomba, nafunga. Ila basi sijui ni kwa neema si kwa imani, sawa, ila mimi nalipa gharama. Lakini kila nikienda natoka kimya kimya. Siku tatu napiga, najifungia ndani hapo, watu hawajui kama Makunja yupo, Makunja hayupo, nimejifungia chumbani kule na maombi ya siku 3. Kavu. Sisikii sauti ya Mungu, sioti ndoto wala sioni maono. Natoka pale naona mwenzangu akitoka tu 12 sasa Bwana ameniambia. Nasema Mungu mbona ana upendeleo sana? Mimi mbona nafunga sana sisikii sauti? Sasa shida nakujaga kuwashtukia, wanasikia sauti, wanasikia sauti alafu baadaye nasema haikuwa ya Mungu kumbe. Nakujaga kuwashtukia baadaye. Wanasikia nyingi alafu baadaye kumbe sasa alikuwa shetani. Sawa? Ukikaa vizuri Mungu hasemagi sana. Umeelewa? Aisee, unaweza ukapiga siku 7 unatoka kavu. Hujasikia, hujaota ndoto, hujaona maono. Nilikuwa nawashuhudia watu wa Mungu juzi hapa. Jana, ni jana. Ni jana. Ngoja nimalize hapa watu wa Mungu, tuombe kidogo, muda usiishie hapa. Nilikuwa nawashuhudia hapa watu wa Mungu. Nikasema hivi, ni juzi juzi hapa kuna siku nilifika sehemu nikachoka. Sawa? Nawapa ushuhuda sasa, sawa? Nikachoka, nikasema nimechoka kuwa askofu. Mungu inua askofu mwingine. Sawa? Unaweza ukaimagine nimechoka mapema hivi. Sawa? Inua mwingine. Hiyo ilikuwa ni business yangu na nani? Na Mungu, tuko wawili tu sirini. Hapa hata mke wangu hajui, hata huu ushuhuda hujui. Sawa? Ni bahati nzuri hii ya YouTube hata hiyo na karibu sana Yesu. Sawa? Nikasema inua mtu mwingine. Mbona kazi haiendi? Sawa? Yaani eti nataka nikaanzishe kanisa lingine, naambiwa Raiwindi limedondoka. Masiara yataisha lini? Umeshindwaje kulizuia lisidondoke? Hamna. Hamna. Bwana inua mwingine atakutumikia. Mimi hapana. Mimi hapana. Niko kwenye maombi. Nimefunga masaa 24. Ila sasa akili sijui iligeuka. Nikasema sasa leo siombi. Nimefunga siombi. Nimelala hivi nasema, huyu ndio inua mtu mwingine. Wewe inua mtu mwingine ambaye atafanya hiyo kazi. Sawa? We Mungu na watu wengi bwana. Inua mtu. Inua mtu, inua mtu. Saa 8, saa 7 hivi nikashtuliwa. Nikapita usingizi, nikashtuka. Nikasikia moyoni, amka uombe. Nikasema siombi. Siombi. Nimesema inua mtu mwingine. Kwa sababu una watu wengi bwana. Inua mtu mwingine. Nikakaa macho mpaka saa 11. Saa 11 hivi nikapitiwa na usingizi. Nilipopitiwa na usingizi bwana, kaona nilikuwa kwenye gari limechelewa sana kutoka stage. Ila limetoka likapita magari yote. Mimi nilikuwa mle ndani, alafu nilikuwa nahisi kama sifanyi chochote. Tulivyopita tu yote nikashuka. Niliposhuka ndo akili inakuja, dereva amebadilika.
Ila sasa dereva anaanza kutukana matusi. Gari halijaondoka, anaanza kutukana matusi. Sasa dereva mbona tena anatukana matusi tena? Alivyolitoa lile basi aisea, wakati anatukana matusi, likaama, likaacha barabara, likaingia msituni huko, acha lipinduke bwana. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, linarudia mara. Nimeshika kichwa naangalia nani anisaidie tukaokoe watu mle ndani. Yaani wanavunjika vunjika. Nikashtuka. Saa 11. Nikasema, kwa hiyo Mungu hii maana yake ni nini? Yaani mimi nimegoma kuomba hizo. Sasa kwa hiyo Mungu hii maana yake ni nini yani? Sasa hiyo kazi inaenda hiyo. Wewe unasema iendi. Inaenda tena, inaenda kasi. Na siku ukishuka itaharibika. Nikasema pamoja na hayo inua mwingine. Pamoja na hayo inua mwingine. Sawa? Nasema gharama ambayo tunalipa mpaka kukutana na Yesu sio ndogo, watu wa Mungu. Sawa? Sio ndogo. Maisha yangu ya kufunga mimi hayaeleweki, niwaambie ukweli. Mimi maisha yangu ya kufunga hayaeleweki. Naweza tu nikala leo, naweza tu kesho nisile. Sawa? Naweza tu nikaamka tu nikasema sasa hapa nitakula baada ya siku 3. Sawa? Sielewekagi. Yaani ile sina ile ratiba ya kusema yananyooka hivi yananyooka hivi, haielewekagi. Yaani naweza tu nikaamka nikamwambia mke wangu, hapa leo ni Jumatano, nitakula Jumapili asubuhi. Hapo simu nazima, nimejifungia tu chumbani, nawasha kidogo. Zikiingia message hivi nasoma nazima tena. Hapo hata sijibugi message. Gharama ya kulipa ili tupate waombolezaji, lazima tupate watu walipa gharama. Unajihurumia sana. Wewe tatizo lako unajihurumia sana. Sije nikakonda. Sasa sawa, Yesu amekusaidia ukonde, lakini matatizo hayaishi. Si ni kweli? Haya sasa tunanenepa, tunapata vitambi, lakini kanisa halikui. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Tunafanyaje watu wa Mungu? Tunalipa gharama. Angalia gharama aliyolipa Ana. Alipofiwa tu akasema, mimi kazi yangu sasa ni kuomba. Sawa? Angalia gharama waliolipa akina Musa. Siku 40 hali hanywi. Akashuka. Akarudi tena 40 zingine hali hanywi. Sawa? Kijana mmoja yuko hapa Nigeria mdogo, amezaliwa mwaka 81. 81 si ana miaka 44 sio 45. Amefunga miaka 5. Anaitwa Michael Orokpo. 5 years. Anakula jioni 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 kwa miaka 5. Unafunga mmoja au unasema huyo ndiye Bwana. Watu wanapiga mitano. Umeelewa? Wakisimama wanasema na mimi Bwana nataka neema kama ya yule. 5 years. 2012, 13, 14, 15, 16, hapo ndo ametokea kijana. Wahubiri wengi hawatuambiagi siri zao. Wahubiri wengi wanasema ni neema tu. Ni neema. Awali hawanywi, ila ukiwauliza wanasema ni neema tu. Kama siku moja mtu mmoja akaniambia, hivi mchungaji, siri yako ni nini? Hili swali nalo ni gumu. Yaani nashangaa tu mmoja ananiuliza vile. Hebu baba wewe siri yako ni nini? Nilimwambia ni neema ya Mungu kama anavyojibu mtumishi wa Mungu. Sasa mimi ningemjibu. Nilimwambia ni neema tu ya Mungu. Sawa? Kwa sababu mimi ananiuliza siri, alafu mimi mwenyewe napambana, yani kuna siri naitafuta sijaipata, na yeye ananiuliza mimi siri. Sawa? Yaani mimi nakazana kweli kweli. Unajua kila mmoja ana kitu anatafuta. Kuna huyu anaona huyu amefika. Huyu naye anaona yule amefika. Yule naye anaona yule amefika. Mpaka siku tunakufa. Yesu asifiwe. Nani ambaye anasema ya kwamba Yesu Kristo, naomba neema ya kukusubiri leo? Yesu Kristo, naomba neema ya kuutafuta uso wako. Nimekwambia hii sio biashara ya kuwekeana mikono. Hii ni biashara ya kufanya maamuzi ya kumngoja Bwana. Nitamtafuta Bwana. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Muiteni maadamu yuko karibu. Sawa? Funika macho.